Baada ya changamoto kubwa ya migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Wizara ya Mifugo imefanya ziara katika kijiji cha Ngunichile wilayani humo na kuzungumza na wakazi wa kijiji hiko. Wameieleza serikali kupitia wizara hizo changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji kwa sasa imekuwa ni mikubwa, hali ambayo imepelekea mauaji pamoja na watu mbalimbali kujeruhiwa. Wakazi hao wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka ikiwemo kuwaondosha wafugaji wote walioingia katika kijiji hiko bila kibali, kwani kijiji hiko hakijapokea wafugaji na hakina maeneo maalum kwa ajili ya wafugaji hao.
Kwa jina naitwa Aisha Ibrahim Nakubegeja. Nimesimama hapa, salamu yangu ifike moja kwa moja kwa Mama Samia Suluhu. Tunadhalilika kina mama Ngunichile, na hata hivyo tumechoka, watoto hawasomi, wanaogopa wanafunzi kwenda shuleni. Majumbani mwetu hatulali, tunahangaika na watoto migongoni. Kazi iendelee ya kukimbia. Anza kuumia toka mwaka juzi, huu mwaka wa tatu tunao wafugaji. Sisi tunategemea kilimo, wote tukae mjini. Je, tujaze machokola mitaani? Kuna mbaazi hatujavuna, mtama hatujatoa, mpaka korosho zenyewe wanapopoa.
Kuja. Tunachotarajia kusema sasa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kilio hiki kiko mikononi mwako baba. Kilio chetu sisi ni kwamba watoke wafugaji, hatuwahitaji, hatuna maeneo ya malisho.
Kwa majina naitwa Asina Ali Lutumbo, natoka katika kijiji cha Ngunichile. Kufa njaa. Tunakuomba bebe kilio hiki, nenda kamwambia Mama Samia. Wakulima wanalalamika, tunamuomba wafugaji waondoke mara moja kwenye eneo letu. Watu wache.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amewataka wananchi hao kuwa na imani na jeshi la polisi na kuwa serikali inatambua changamoto hiyo na ndiyo maana jitihada mbalimbali za kudhibiti migogoro hiyo zinachukuliwa.
Hakuna serikali yoyote katika dunia hii, serikali ya watu, itakubali atoke mtu awe mbabe yeye kuliko serikali. Kutoka kuna nchi hapo. Yaani wewe serikali inakwambia usifanye uhalifu ukafanye, afu tukutazame tu. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo wakitaka waondoke, wasipotaka waondoke. Na serikali yenu uwezo wa kufanya hivyo inao. Serikali hii ina vyombo madhubuti. Nimejua hapa, nimesikia mmelalamikia jeshi la polisi. Lakini nataka nikuhakikishieni kama kuna majeshi ya polisi Afrika yanayosifiwa na yenye weledi kufanya kazi zake, basi jeshi la polisi la Tanzania.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amewataka wafugaji wote walioingia kijijini hapo pasina kibali waondoke haraka, huku akieleza kuwa kwa wale wote waliohusika na matukio ya kihalifu serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria.
Kama mnaona eneo mlilotengewa limekuwa dogo, utaratibu si upo wa kumiliki maeneo? Si mnaomba? Serikali ya wilaya ipo, ya mkoa ipo, serikali za vijiji, za kata zipo, na ninyi ni Watanzania, mkienda kwa utaratibu watawasikiliza. Lakini kibabe kwa nguvu, ili mradi umetembea na fimbo au na rungu au mkuki, hiyo haikubaliki. Utakumbana tu na serikali. Waombe sana wafugaji, sana sana wafugaji. Ngunichile sio eneo la kufuga. Nendeni maeneo ambayo mmepangiwa, wilaya ya Liwale, wilaya ya Kilwa, hata wilaya ya Nachingwea, yako maeneo mmepangiwa. Kuna eneo tunajenga mpaka bwawa inaitwa Matekwe, wilaya hii hii ya Nachingwea
Siko pazuri, siko pazuri.
tumewajengea bwawa kule, tena nadhani karibu limeisha. Mvua zikinyesha litajaa maji ili mifugo yenu ipate mahali pa kunywa maji. Huko kumetengwa na serikali kuwa eneo la wafugaji. Sasa wale mliolishiwa mazao yenu mpo? Huyo aliyelisha akapatikana, bwana shamba, bwana mifugo, mtendaji wa kijiji au wa kata, wanaenda wanakadiria. Wakishakadiria, huyo aliyelisha shamba Bali na kwamba atapelekwa mahakamani akahukumiwe huko, lakini huamriwa kulipa yale mazao aliyolisha.